Yote ni hivi punde, lakini kwanza Fatma Abdalla anakusomea muktasari wa habari za dunia.
Shukran Caro Robi. Rais wa Marekani Joe Biden amekaribisha makubaliano kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya kuhusu mipango ya biashara ya Ireland Kaskazini baada ya kujiondoa rasmi kutoka Umoja wa Ulaya, Brexit. Rais Biden amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kudumisha amani iliyopatikana na makubaliano yanayoungwa mkono na Marekani yaliyofikiwa miaka 25 iliyopita. Chama kikubwa zaidi kinachounga mkono Uingereza huko Ireland Kaskazini kimekubali kwamba mpango huo unaashiria maendeleo, lakini kinasema bado kuna masuala ya wasiwasi. Wakati zoezi la kuhesabu kura likiwa bado linaendelea baada ya uchaguzi wa rais uliofanyika siku ya Jumamosi nchini Nigeria, mgombea wa chama tawala cha All Progressive Congress Bola Tinubu anaongoza, lakini vyama viwili vikuu vya upinzani vinadai kuwa uchaguzi huu umegubikwa na udanganyifu, huku kukiwa na matatizo kiufundi katika kujumlisha kura zilizopigwa. Waangalizi wa uchaguzi huo wanasema kumekuwa na ukosefu wa uwazi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema Ufaransa itageuza kambi zake za jeshi barani Afrika kuwa vituo vya mafunzo vitakavyoendeshwa kwa ushirikiano na wanajeshi wa nchi hizo. Akizungumza kabla ya kuanza ziara rasmi katika mataifa manne ya Afrika, Macron amesema wanajeshi wa Ufaransa watapunguzwa Afrika kwa kiwango kikubwa na wataangazia zaidi kutoa mafunzo. Mariam Dodo Abdallah na taarifa zaidi.
Rais Macron anaizuru Gabon kwa mkutano wa mazingira, alafu anatarajiwa kuelekea Angola, Congo Brazzaville na jirani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziara hii inajiri wakati Paris inatafuta kukabiliana na kuongezeka kwa ushawishi wa Urusi na China katika eneo hilo la Afrika. Macron atofika katika eneo la Sahel ambapo nchi yake imeshutumiwa kwa kushindwa kuzuia uasi wa wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu. Vikosi vya Ufaransa vimeondoka kutoka Mali na Burkina Faso ambako mamluki wa Urusi wapo. Katika baadhi ya mataifa yaliyotawaliwa na Ufaransa kwenye eneo hilo la Sahel kumekuwa na upinzani unaoongezeka dhidi ya ushawishi wa Ufaransa.
Na zaidi ya watu 1,000 wameandamana katikati mwa mji wa Tel Aviv kupinga ghasia za walowezi wa Israeli katika mji wa Huwara huko Palestina. Watu hao wamelaani vikali utawala unaoungwa mkono na mrengo wa kulia wa Benjamin Netanyahu juu uungaji mkono wake kwa makazi ya Wayahudi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kimabavu. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo ya AMKA na BBC yanasikika kupitia FM redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya maziwa makuu na kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Kwa wale msikilizaji wetu ya radhi, hatuko kwenye ukurasa wa Facebook. Natumai huna neno msikilizaji hapo ulipo. Karibu tena, mimi ni Caro Robi. Tunaanzia nchini Nigeria ambako vyama viwili vikuu vya upinzani vimedai kulikuwa na udanganyifu wa kura katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi iliyopita baada ya kuzuka itilafu za kimitambo katika upakuaji wa data za matokeo ya uchaguzi. Madai hayo yanakuja huku karibu nusu ya matokeo kutoka majimbo 36 yakiwa yameshatangazwa. Zaidi kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa Nigeria, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Anthony Irungu aliyeko Lagos.
Chama kikuu cha upinzani PDP na chama cha Leba, viongozi wake wamedai kuwa kuna ukosefu wazi katika mfumo mpya wa kielektroniki wa kupiga kura. Ajenti mkuu wa PDP huko Abuja anasema mchakato huo umekumbwa na ulaghai na kutoa madai makali kwamba chama tawala cha APC kuwa kinashirikiana na tume ya uchaguzi kuhujumu zoezi hilo. Na pia chama cha Leba kimetoa kauli kwamba matangazo ya kura hizo yasimamishwe au uchaguzi ufutiliwe mbali.
Tume ya uchaguzi imejibu vipi madai hayo ambayo yanatolewa na vyama vya upinzani?
Tume inasema kwamba itaendelea tu na kuhesabu kura na kusema kwamba hapo kesho ndipo ambapo watatoa taarifa kamili kuhusiana na madai hayo na kwamba wahandisi wa tume hiyo wanaendelea na kazi ya kutengeneza mitambo ili kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanataka kuangalia mle ndani matokeo yako vipi wanaweza kupata hiyo nafasi.
Irungu, na waangalizi wa uchaguzi huu wanasema nini kuhusiana na hizi shutuma za kutoka pande moja kwenda kwingine?
Kwanza kabisa ni wale waangalizi wa Jumuiya ya Madola ambao wanasema uchaguzi wa Nigeria kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa amani, na mwenyekiti wa kundi hilo, rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, anasema kwa kiasi kikubwa haki ya kupiga kura iliheshimiwa. Hata hivyo, Alitaja changamoto hasa baadhi ya vituo vya kupiga kura kutokuwa na vifaa vya kutosha kama taa, na pia kuna waangalizi wengine wameongelea mitambo ya teknolojia kufeli wakati wa kupiga kura.
Wananchi wenyewe wako katika hali gani? Wanasemaje mitaani?
Wanasubiri. Kumbuka kwamba washamaliza zoezi lao la kupiga kura na sasa kura zao ziko mikononi mwa tume ya uchaguzi. Hata hivyo, wao wenyewe wanasema kwamba wanahofia jinsi ambavyo shughuli yenyewe ya kuhesabu kura inavyoendeshwa.
Some of us stayed away till late in the night voting and waiting to see the result.
Baadhi yetu tumekaa hadi usiku ili kupiga kura na tukisubiri kuona matokeo, japo mvua ilianza kunyesha.
We know was trying to shower.
Sasa kwa nini mwisho wa siku tunapata matokeo ambayo siyo yanayotangazwa?
So we want to express our we are being announced.
So we are hoping that the INEC and the chairman and those people counting the doing the election stuff and even the BVAS and everything, we pray and hope they do their job very well.
Tunatumai kuwa tume ya uchaguzi, maafisa wa uchaguzi na vifaa vya kupiga kura vyote vitafanya kazi vizuri, kwa sababu uharibifu wa uchaguzi huu utasababisha tatizo kubwa kwa Nigeria.
Because rigging this election will bring, it's not that it might, it will bring a very big problem to Nigeria.
Tukiugeukia sasa mzozo wa Urusi na Ukraine, mapigano makali kuwahi kutokea tangu Urusi ilipoivamia Ukraine yameshuhudiwa Bakhmut huko jimboni Donetsk, ambako baadhi ya maeneo yanadhibitiwa na Urusi na washirika wake, wakati vita hivyo vikiwa tayari vimeshatimiza mwaka mmoja. Si ndani ya nchi hiyo au washirika wa NATO pekee wanaofuatilia, lakini hata katika maeneo mengine duniani wapo walioguswa kwa karibu. Halima Nyanza alizungumza na mmoja wao ambaye tumelihifadhi jina lake, ambaye watoto wake wanaoishi Ukraine wamekwama nchini humo wakati vita vikiendelea.
Watoto wangu wawili ambao kwa sasa hivi wako nchini Ukraine katika mkoa wa Kharkov. Nimekuwa na wasiwasi kwa sababu serikali ya Ukraine imekuwa ikiomba tu silaha, kila siku wanapewa silaha, na silaha hizo ni kwamba hazitumiki kwenye eneo la Urusi, zinatumika kwenye eneo la Ukraine. Kwa hivyo ni kwamba majengo yanavunjwa, watu wanakufa, lakini hawajui kwamba wale watu wanaokufa na wenyewe pia maisha yao ni muhimu. Hata kama wanakufa watu sio wengi, lakini hata kama mtu mmoja akifa, lakini maisha yake yale ni muhimu sana. Vita hii ina madhara makubwa sana kwa raia, miundombinu na jamii kwa ujumla.
Umesema kwamba wewe ni mzazi ambaye watoto wako wako nchini Ukraine, hali yao ikoje?
Kwa kweli wana wasiwasi mkubwa sana kwa sababu kipindi cha mwanzo wakati vita hii inaanza, wengi wakakimbilia nchi za magharibi na kuna wachache ambao walikimbilia upande wa Urusi. Wakanipigia simu nikamwambia, jamani, na nyie mtoke muende wenzenu wanakokwenda, kama itakuwa ni Poland au kama ni wapi, na nyie muende au Ujerumani basi. Lakini wao wakasema hapana, wao wanabaki tu hapo kwa sababu walitegemea kwamba vita hii isingekuwa ya muda mrefu. Walitegemea kwamba labda vita ingekuwa ya muda mfupi, labda mwezi mmoja au miezi miwili vita ingeisha. Lakini sasa siku zinavyoendelea ndivyo vita inavyokuwa ngumu. Sasa hivi ni kwamba wanataka kutoka lakini hawawezi kutoka.
Mara ya mwisho ulipowasiliana nao ni lini na walikuambia wako katika mazingira gani?
Nimewasiliana nao kama siku 3 zilizopita, nimewasiliana na mama yao, akasema hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu wameambiwa kwamba kwenye mji wa Kharkov ndio mji ambao majeshi ya Kirusi sasa hivi yanajipanga kwenda kuvamia na kuuchukua tena, na miundombinu imekuwa ikivunjwa hasa kwenye umeme na nini, wanakuwa hawana umeme, hawana maji. Kwa hivyo wakati wote wana wasiwasi, na wanasema kwamba hali jinsi wanavyoendelea, wanavyoambiwa, hali sasa hivi itakuwa ni mbaya kuliko hata ilivyokuwa awali.
Kuna jitihada zozote kwa upande wako ambazo unafanya labda katika kuweza kuwasaidia kuweza kutoka ama kuweza kuepukana na sheria ambazo zinawagusa raia kabisa wa Ukraine?
Ni kuwasaidia, ni najaribu wanaponipigia, wanapowasiliana nao, najaribu kuwashauri kwamba waangalie namna gani wanaweza wakatoka Ukraine wakaenda aidha kwenye hizo nchi ambazo zinakaribiana na Ukraine, nchi ambazo za jirani, ni maeneo mengine, nchi zingine hizo za magharibi.
Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo, tuangazie mengine sasa, ambapo Uingereza na Umoja wa Ulaya zimefikia makubaliano kuhusu mabadiliko ya mkataba wa kibiashara juu ya Ireland Kaskazini baada ya Uingereza kujiondoa rasmi kutoka Umoja wa Ulaya almaarufu Brexit. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya wamepongeza mkataba huo mpya wa kibiashara na kuutaja ukurasa mpya wa mahusiano kati ya pande hizo mbili. Rais wa Marekani Joe Biden naye pia amepongeza maafikiano hayo na kuyataja muhimu katika kudumisha amani. Ann Ngugi na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Rishi Sunak amepongeza mpango wake kuhusu mipango ya biashara baada ya mpango wa Brexit wa Ireland Kaskazini kama mafanikio madhubuti. Sunak alisema,
The United Kingdom and European Union May have had our differences in the past, but we are allies, trading partners and friends, something that we've seen clearly in the past year as we joined with others to support Ukraine.
Uingereza na Umoja wa Ulaya zinaweza kuwa na tofauti zao katika siku za nyuma, lakini sisi ni washirika, washirika wa kibiashara na marafiki, jambo ambalo tumeliona wazi katika mwaka uliopita tulipoungana na wengine kuiunga mkono Ukraine.
This is the beginning of a new chapter in our relationship.
Huu ni mwanzo wa sura mpya katika uhusiano wetu.
For a quarter of a century, the Belfast Good Friday Agreement has endured because at its heart is today's agreement is about preserving that delicate balance for the people of Northern Ireland.
Makubaliano ya leo ni juu ya kuhifadhi usawa huo dhaifu na kupanga njia mpya ya kusonga mbele kwa watu wa Ireland Kaskazini. Wabunge wengi wa chama cha Conservative wakiwemo wale waliounga mkono Brexit waliunga mkono makubaliano hayo, na chama cha DUP ambacho uungwaji mkono wake utakuwa muhimu katika kurejesha ugavi wa madaraka huko Ireland Kaskazini kilisema kimekuwa na maendeleo makubwa. Kiongozi wa DUP Sir Jeffrey Donaldson alisema chama chake sasa kitasoma maandishi ya kisheria kabla ya kuafikia uamuzi wa kuunga mkono mpango huo.
The ECJ applies where EU law applies, and that's why the key focus examining this will be to determine which EU law applies.
ECJ, Mahakama ya Haki ya Ulaya, inatumika pale ambapo sheria ya Umoja wa Ulaya inatumika, na ndio sababu lengo kuu kwetu ni katika kuchunguza mkataba huu. Ndiyo, ni muhimu kwamba pale tunapofanya biashara na EU, bila shaka tunapaswa kufuata viwango vya EU na Stormont inapaswa kuwa na sauti ikiwa viwango hivyo vinabadilika, na tumebishana kwa nguvu sana.
Of course, we have to follow EU standards, and Stormont should have a say if those standards change. And we have argued very strongly that is one of our key things. But where we're trading within the United Kingdom, we don't want a situation where EU law
Hiyo ni moja ya majaribio yetu muhimu.
Chama hicho kimesusia serikali iliyogatuliwa hadi wasiwasi wake kuhusu itifaki ya Ireland Kaskazini kutatuliwa, na baadhi ya wabunge wa Tory wamesema wataunga mkono tu makubaliano yakiwa yataungwa mkono na chama hicho cha DUP. Biashara zinatumai mpango wa Brexit utaleta utulivu. Kumekuwa na miezi ya mazungumzo na uvumi kuhusiana na mpango huo ambao waziri mkuu alitangaza pamoja na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen katika mkutano na waandishi wa habari huko Windsor siku ya Jumatatu. Itifaki hiyo ililenga kuhakikisha usafirishaji huru wa bidhaa katika mpaka wa ardhi wa Ireland kwa kufanya ugatuzi katika Ireland ya Kaskazini na Uingereza badala yake. Lakini chini ya mkataba huo, Ireland ya Kaskazini ilibidi kuendelea kufuata baadhi ya sheria za Umoja wa Ulaya. Ann Ngugi, BBC.
Naam, shukran kwa wote ambao wanatusikiliza asubuhi hii ya leo. Henry Kideula anasema kwamba asante kwa kutupatia habari kemkem hapo BBC Amka, na vilevile kuna Ras France Manko Ngogo anasema anasikiliza asubuhi hii ya leo. Asante Franco Rabati kwa kuwa nasi pamoja na wale wengine wote ambao mko nasi katika matangazo haya Amka na BBC. Na sasa msikilizaji, tukubaliana nami kwamba ni wakati wa kuelekea viwanjani na Shedrack Mwansasu. Karibu Shedi.
Naam, shukrani sana Karobin, kwamba kiungo wa timu ya taifa ya Argentina na klabu ya Paris Saint-Germain PSG Lionel Messi hatimaye ameshinda tuzo ya FIFA ya mwaka 2022 ya mchezaji bora wa kiume. Messi mwenye umri wa miaka 35 amewashinda wachezaji wa Ufaransa Kylian Mbappe pamoja na Karim Benzema na kuweza kujinyakulia taji hilo. Kwingineko, mashabiki wa klabu ya Besiktas ya Uturuki wamefanya tukio la kurusha maelfu ya vinyago laini ndani ya uwanja wakati wa mechi dhidi ya Antalyaspor, ikitoa mchango kwa watoto walioathiriwa na tetemeko la ardhi. Mechi hiyo ilisitishwa baada ya dakika 4 na sekunde 17 wakati wa tetemeko la ardhi la kwanza lililoipiga Uturuki na Syria tarehe 6 mwezi huu wa Februari. Zaidi ya watu 50,000 wamefariki kufuatia tetemeko hilo ama matetemeko hayo ya ardhi. Rais wa klabu ya Zamalek ya Misri Mortada Mansour amehukumiwa kifungo cha mwezi mmoja jela kwa matusi ya dhidi ya rais mpinzani wa klabu ya Al Ahly. Mansour ambaye pia ni mwanasiasa mbunge wa zamani, hapo awali alitumia nafasi yake ya ubunge kumlinda dhidi ya kesi hizo, lakini baada ya kushindwa katika uchaguzi mwishoni wa mwaka 2020, mwenyekiti wa Al Ahly Mahmoud El Khatibu, mchezaji maarufu wa zamani na wa Mashetani Wekundu, aliwasilisha kesi ya kashfa kutokana na video iliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii ya channel ya klabu ya Zamalek. Na kwa kuhitimisha, afisa mkuu wa shirikisho la soka nchini Morocco Hassane Khannouchi ameiambia BBC kitengo cha michezo Afrika kwamba bado wana matumaini tele ya nchi hiyo ama taifa hilo la kaskazini mwa Afrika kwamba wanaweza kufanikiwa juu ya ombi lao la kuichukua nafasi ya Guinea na kuwa wenyeji wa kombe la mataifa Afrika kwa maana AFCON mwaka 2025. Morocco ambao mara ya mwisho walikuwa wenyeji wa michuano hiyo mwaka 1988 walipaswa kuandaa tena mwaka 2015, lakini wakajiondoa kwa sababu ya hofu juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Na michuano ya kombe la chama cha soka nchini England ama England FA inaendelea leo ambapo Bristol watakuwa wakicheza dhidi ya Manchester City, lakini huku pia kukiwa na michezo kadha wa kadha. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukran sana Caro Robi.
Ni matangazo ya AMKA na BBC. Taarifa kuu leo asubuhi: upinzani nchini Nigeria upinga mchakato wa tume ya uchaguzi wa kutangaza matokeo. Uingereza na Umoja wa Ulaya zafikiana juu ya mkataba wa kibiashara na Ireland Kaskazini baada ya Brexit. Na katika gumzo hii leo tunaangazia athari na faida za kuwepo wawekezaji wa kigeni katika soko la ndani. Hii ni BBC. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya AMKA na BBC ukiwa nami Caro Robi nikiwa hapa Nairobi. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya nchini Tanzania yanasikika kupitia Radio Free Africa, kule Uganda ni Voice of Karamoja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Radio Muungano Beni, na Kenya ni Nyota FM.